Nikamuuliza, kwa nini umejipa ujasiri? Akanambia, niliona maisha yangu ndio yamekatika, ninayempenda siwezi kuwa naye, lakini nikajipa ujasiri, hatimaye leo nipo na nimesoma na nimemaliza chuo kikuu. Lakini ni ujasiri, lakini hakuna kitu kibaya kama kuishi na neno una HIV au una ukimwi. Yeye katika mazungumzo yetu tumezungumza hapa leo, yeye anasema ukimwi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mazungumzo yangu ya leo takriban dakika 20 au 15 au 30 inategemea, lakini tunaamini Mungu atatujalia tutamaliza salama mazungumzo yangu ya leo ya muda huu ambao sasa ninazungumza. Kabla ya yote, katika nukta yangu moja ya siku ya leo, atayetembelea YouTube akiandika kuishi bila VVU inawezekana, namba 1 au namba 1, akiandika kuishi bila VVU inawezekana, namba 2, atayaona, atayasikia ambayo mimi nimeyaona na nimeyasikia leo kutoka kwa wadau walionitembelea. Kati ya wote walionitembelea hakuna aliyofuata utaratibu wa kunywa chai mara 5 kwa siku ya leo. Lakini majibu ya watu wote yamenifariji na wamewafariji walionitembelea. Tusijipe ujasiri wa kipuuzi. Tukijipa ujasiri wa kipuuzi, tunaishi kwenye wakati mgumu kwa sababu ya kujipa ujasiri wa kipuuzi. Haya yanaonekana, haya niliyoyasikia, naamini na wewe utayasikia kupitia YouTube, kwa sababu ya kutoka nje ya box, tukaacha kujipa ujasiri wa kipuuzi, hatimaye tumeleta matumaini na faraja kwa baadhi ya wenzetu. Wengine wamelia, wengine wamefurahi, wengine wametabasamu, wengine wamecheka baada ya kupata mstari mmoja. Hawa wote walikuwa na vitu rohoni, walikuwa na mazingira sio rafiki. Ni chai tu ambayo imewapa faraja wakati wakitumia 4A9 na 4A5. Ni muda mchache wametabasamu na wamefurahi. Ni matumaini yangu wataendelea kutabasamu na kufurahi katika maisha yao yote.